Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wadau, moja kati ya watu maarufu sana katika mitandao ya kijamii ambaye bwana amefunguka kuhusiana na situation inavyoendelea pale katika management ya Konde Music Worldwide, na pia vile vile ni kama vile ametoa shutuma kwa Harmonize Konde Boy. So huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya masupporters wa Diamond Platnumz na masupporter wa WCB kwa ujumla. Anafahamika kwa jina la Juma Lokole. Ni kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa kimya. Hiyo ni kutokana na kwamba ile akaunti yake ya Instagram kubwa ilikuwa imehakiwa. Kwa hiyo sasa hivi bwana ameanzisha Instagram nyingine, account ambayo kidogo haina followers wengi kama ile ya mwanzoni ambayo ilikuwa na zaidi ya milioni 1 followers. Ni kwamba huku bwana kidogo mambo hayajawa mazuri kwa sababu followers ni wachache, kwa hiyo hata popularity yake imepungua. Sasa kwa mujibu wa Juma Lokole bwana amefunguka mambo mengi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo amefunguka Juma ni kuhusiana na swala zima la Harmonize Konde Boy, kwa sababu aliulizwa kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba kuna rivalry, yani kuna ushindani mkubwa sana kati ya timu ya Harmonize Konde Boy na timu ya WCB. Kwa hiyo kutokana na ushindani huo basi Juma ameulizwa kuhusiana na hiyo issue nzima kati yake yeye na Diamond Platnumz, na pia vile vile ameulizwa kuhusiana na ushindani wa Diamond pamoja na Harmonize, ambapo Juma bwana amefunguka na kudai kwamba kitu ambacho anakifanya Harmonize sio sahihi. Naona sasa hivi wamezungumzia sana kuhusiana na issue ya album, wamemzungumzia yeye mwenyewe, wamemshindwa. Nadhani labda wameona kwamba hakuna sehemu, hakuna zile weak link ambazo wanaweza wakazizungumzia vibaya kuhusiana na Harmonize. Sasa wamehamia katika upande wa management yake kwa ujumla. Tunafahamu kabisa kwamba yeye ndiye CEO wa kampuni ya Konde Music Worldwide ambayo ni music label, ina wasanii wengi pale ndani. Pale ndani bwana kuna Killy, kuna Chidi, kuna Country Boy, kuna Angela na pia vile vile kuna Ibra. So kuna wasanii takriban watano pale ambao wanasimamiwa na lebo hiyo, na kila msanii pale ana management yake na kila msanii ana meneja wake. Kwa mfano Angela meneja wake ni Jose wa Mipango, na wengine pia wana meneja wao pale pale Konde Music. So kitu ambacho amesema Juma bwana ni kwamba amedai kwamba Harmonize hawapi airtime wasanii wake. Yani pale ni kwamba Harmonize bwana hawapi airtime, kwa sababu kwa mfano msanii anaweza akaachia wimbo leo wa msanii wa Konde Music Worldwide anaweza akaachia nyimbo leo, lakini baada ya siku kesho yake au baada ya siku mbili Harmonize naye pia akaachia wimbo. Msanii anaweza akaachia wimbo leo, Harmonize naye pia kesho kutwa akafanya tukio ambalo lika take over the internet, akawa anazungumziwa Harmonize na sio tena yule msanii. Kwa hiyo hapo inasababisha career ya wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo ya Konde Music iwe haiendi, yani haifanyi vizuri. Na hiki kitu tumeona hata kwa Angela, alitaka aachie EP lakini ameshindwa kuachia kwa sababu ya issue nzima ya kwamba Harmonize ameachia album. So hivyo ni vitu ambavyo Juma Lokole amevigusia leo wakati amefanya interview na moja kati ya media hapa Dar es Salaam. Na kitu kingine ambacho amekisema Juma Lokole ni kuhusiana na hilo swala, kwa sababu ametoa mfano kwa upande wa Diamond Platnumz sasa hivi hatrend kihivyo. Lengo ni kwamba kuachia nafasi wasanii wake wakina Mbosso, Zuchu, Lava Lava na wengine wengi wakina Rayvanny, ili wapate airtime, wapate kuzungumziwa, wapate kufanya kazi na kazi zao ziende mjini. So hivyo ndio vitu ambavyo amezungumza Juma Lokole. Na sana sana yeye amebezi sana kwenye upande wa Country Boy. Amedai kwamba Country Boy yuko wapi na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo amezungumza Juma Lokole leo.
Nikikupa mfano wa wasanii wale wa Harmonize. Umeelewa vizuri eh? Country Boy yuko wapi?
Ya, hicho ndo kitu ambacho amegusia sana Juma, ni kwamba alikomalia sana kwenye issue ya wasanii wake hususan Country Boy na vitu vingine kama hivyo. So
Zoni tunamsikia nani? Young Lunya tunamsikia nani? Wanafanya vizuri. Country Boy yuko wapi? Na ni msanii mzuri, anaimba vizuri.
Ya, hayo ndo maneno ambayo amekuwa ameongea Juma. Akaendelea.
Wapi? Yule Angela yuko wapi? Anafanya nini? Angela akawa modo wa kupiga picha tu, kwa sababu hawapewi nafasi kwa muda ambao unatakiwa msanii kupromotiwa. Msanii ana kiu ya kutoa nyimbo, na msanii wake anapotoa leo nyimbo, kesho kesho kutwa naye kabamiza nyimbo, una mzima mara kabamiza kiki.
Ya, so hivyo ndo vitu ambavyo amezungumza Juma Lokole wakati amepata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari. Sasa Wadau katika pages za mitandao huko Instagram ni kwamba wamezungumza pia na wenyewe. Kuna mtu ameweka caption hapo, lakini pia ukiachana caption pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano katika hiyo video ni kwamba kuna jamaa ameweka caption hapo chini, ambapo caption hiyo bwana inasomeka kwamba amesema kwamba huyu ni Udaku Trending, amesema kwamba ila Harmonize anawatesa wengi, kwani Mchumari ameoga wapi na mimi nikaoge. Harmonize akiendelea na hii dozi miaka miwili kuna watu watakuwa vichaa hapa mjini. So hicho ndo kitu ambacho amesema. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Kesi Karisa amesema kwamba bwana tena bado jeshi ongeza dozi, hawa watu wapelekwe mochwari kabisa. Rizbon 2 TZ amesema kwamba kiukweli hata Young Lunya hasikiki, Young Killer ndo usiseme, sema wanachuki sana Team Sadala. Ya, hicho ni kitu cha kweli kabisa. Kwa sasa hivi game ya upande wa hip hop kidogo imeyumba kidogo, lakini at least hata huyo Country Boy anasikika kwa sababu juzi tu hapa ametoka kufanya show, lakini ukiachana show anaenda tena kuperform Mtwara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba bado Country Boy anafanya moves na hizo moves zote zinatokana na kwamba yuko chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Lakini ukiangalia wasanii wengine kama wakina Young Lunya hawasikiki kabisa, wakina Young Killer ndo kabisa hatujui hata yuko wapi, wakina Young Dee na wengine kibao, Dogo Janja, wote hatuwaoni kabisa, ngoma zao hazifanyi vizuri, hatuwasikii wakitoa ngoma mpya, hatuwasikii wakiperform na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kitu ambacho nadhani kweli, sidhani kama point ambayo amezungumza Juma Lokole hapa leo ilikuwa na mashiko. Kuna jamaa hapa anaitwa Albi Vitenga anasema kwamba da, msumari wa moto unawaingia. Kuna mtu anaitwa Melina 856 amesema kwamba huyu naye alikuwa amepotelea wapi? Kuna mtu amesema kwamba Harmonize tuzidishie dozi baba, watu wanapapalika huku. Kuna mtu hapa anaitwa King Moko 1 amesema kwamba bwana, hivi Mbosso Zuchu wanasikika kwa muda huu japokuwa wametoa nyimbo Lava Lava, kabla ya hii ngoma alikuwa wapi in music? Kuna ups and down. Amesema kwamba in music, yani katika muziki kuna ups and down, vitu vya kawaida. Lunya na Moni anawataja na wao pia hawako moto kama miezi kadhaa iliyopita. Wizi katoa baby ilikuwa masikioni mwa watu. So hicho ndio kitu ambacho amesema. Kuna hapa anaitwa Shadi ya Mama amesema kwamba bwana, ila huyu ndo ana roho mbaya sana, eti hamsikii Country Boy. Ila njaa hizi zitawaua watu, wanateseka au wanahangaikia, hawa wanahangaikia ugali wao. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ambayo amesema Juma Lokole kwamba wasanii wa Konde Music hawafanyi vizuri au hawasikiki kwa sasa? Ni kweli hawasikiki? Na je, sababu ya wao kusikika kama hawasikiki, je, sababu ya wao kutokusikika ni kwamba Harmonize anafanya matukio mara kwa mara na anaachia ngoma mara kwa mara, hiyo inasababisha wao wasisikike? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.